Unaweza kuwaona watu, na hili jambo sasa hivi lipo sana jamani, lipo sana hasa katika kipindi hichi cha madhehebu madhehebu na firaki firaki hizi za dini. Mnisikilizeni vizuri hapo, mbaya sio nzuri. Kuna mtu yeye madhehebu yake ni Imam Shafi, basi ni Muislamu lakini hakubaliani na mtu wa madhehebu ya Imam Ahmad, au mtu wa madhehebu ya Imam Ahmad lakini hakubaliani na mtu wa madhehebu ya Imam Shafi, na yuko radhi kumwambia mwenzie usimsaidie, sio upande wake yule Shafi, yule Ahmad yule. Nisikilizeni vizuri na manhaji hizi tulizokuwa nazo, manahiji sufia, Qadiria, yule naweza kasoma wapi bwana? Yule kasoma Sudani. Sisi tusaidiane wenyewe tulisoma Saudia tu. Kasoma wapi? Yule kasoma kwa Sheikh Muhammad Ayub. Sisi tunataka mtu wa jamia huko wapi wapi wapi, na Uarabu mweupe na Uislamu mweupe na Muislamu mweusi. Mbona unasuka stuka, yamekukuta yamo haya hapa. Usizipite tu hizi aya. Hapana, nyinyi wote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwani akija huyo aliosoma kwa madhehebu ya Imam Ahmad akisoma aya hizi atasoma kinyume na hivi, na mimi nasoma mtu wa Imam Shafi Ni hivi hivi tu. Lakini tumeparaganywa, tukaparaganyika, tumekuwa hivyo basi mpaka katika vipote kimoja hicho hicho kipote hicho hicho kipote kimoja, wote Shafi, lakini yule shekhe wake ni huyu, huyu shekhe wake ni huyu, hakuna mwingiliano. Mwenyewe shekhe wangu wenyewe sisi Kadiria, wengine wenyewe sisi Shadhilia, wenyewe sisi Alawia, sisi Nakshabandi. Hamna kusaidiana, hakuna kuwa kitu kimoja. Wenzenu wana take place, wanafanya mambo yao, nyinyi bado kubaguana mpaka leo tu. Basi mpaka misikiti, msikiti wa Kichangani hauna habari kabisa na msikiti wa Kisumu, msikiti wa Ndugumbi hauna habari kabisa na msikiti wa Manyema. Watu wanaishi kimisikiti misikiti, watu wanaishi Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuwafanya wakugawana kimisikiti kala. Basi kuna misikiti na ukifika tu kae kwa mtu pale mlangoni, unaenda kufanya nini? Naenda kuswali. Msikiti wako ule tena unachukua mkono, twende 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 twende, pale ndo pakutawadhia, pale ndo yapo, sio kama na yapo. Amin ya Rab, ananiombea Mungu huyu bwana, na wewe pia kuna wirisha yako. Umeanzisha manhaji madrasia, unataka kusomesha watoto wajue fiqhi, wajue tauhidi, wajue sira, wajue ahadithi nabawia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue tafsiri kama hivi. Lakini atakuja mtu ambaye mimi nataka kukusaidia, usimsaidie huyo mwanafunzi wa Sheikh Selemani, huyo usaidiwe. Ndio unaona hizi, umeona, usiabakishe aya hii kwa zije kwetu. Anachokusudia hapa tuwe wamoja wa kweli, hata kama tumetofautiana, tunatakiwa tuwe na moyo huu mmoja. Na mara nyingi mimi husema umoja wa kweli ni umoja wa moyo. Haupatikani umoja kokote. Haiwezi katika umoja katika kufunga pamoja na kufungua. Nisikizeni vizuri, Si mnataka umoja kwa kufunga na kufungua, kwamba lazima mfungue na mfunge? Mnaweza mkafanya hivyo, lakini kama moyo wenu haujakuwa mmoja, haitowasaidia, mtajidanganya tu.